Mtazamaji, kidogo mdahalo umeanza hapa ndani ya studio. Tunazungumzia kuhusu mtazamaji, utajuaje kwamba huo mpendaye sasa ndo hakupendi?
Mkala.
Eh?
Unajua kidogo hapa
Karibu kidogo maana sauti
Kwanza Mkala tunamkaribisha. Karibu Mkala, tutaka tukusikie sauti yako mwanzo kama ni ile ama ilibadilika, lakini natumaini sauti ni ile ile.
Nashukuru, asanteni, na pia asanteni kwa kusimama na sisi kama familia, tusema asante. Na kazi lazima ianze na iendelee, sio?
Ni kweli, kweli.
Kwa hivyo kuna vitu vingi sana ambavyo vinaweza vikapelekea mtu kujua uhusiano umekwisha, lakini nadhani heshima ni kitu cha kwanza kabisa. Maanake kama hatuheshimiani tena hatupendani. Na unaweza kuona labda mtu unamtamkia kitu, lakini vile anavyokujibu ya kujibu kama mtoto mdogo ama ya kujibu kama mtu mwingine yote ambaye anajisikia vile anaweza kumjibu. Iwe mume ama mke, ikiwa heshima inapotea, pendo lake kwako pia limepungua. Na heshima ikipotea kuna kuja dharau. Na dharau sasa ndio pale utaweza kuona hata labda chakula mnataka kula, waambua akaoshe mkono, shati lako waambua nenda ukalifate. Unajua vitu kama vile. Yaani sasa wewe ni mtu wa kawaida mle ndani ya ile nyumba.
aweza kuwa nchoka jamani. Hii naye pia imzidi. Yaani aweza kuwa nchoka siku hiyo nikwambie tu jamani, inuka uende kuoshe mikono, ni shida.
Sasa kuna style kanze, kuna style ya ukichoka pia utasema na yule mtu lile shati lake, maji yake ya kuogea atakwenda kufanya mwenyewe kwa hiari. Style gani ambayo utakuwa umemfanya mpaka ajue umechoka? Unajua? Kuliko mimi niingie tu nasema naweza pata kahawa kidogo. Wewe kawashe hita bana. Wanipata? Sasa hiyo sivyo.
Manake mnachoka.
Lakini uje na uiname kidogo mshumu, mwambie vipi lakini mshindaje mpenzi wangu? Kazi mkwendea vizuri. Basi mwenzako lakini ninachoka. Kwa hivyo unaweza kwenda kidogo lakini ukajifanyia ile kahawa. Unajua? Yaani kuna njia za kuzungumza. Maana kitu kilichotukutanisha ni mahaba.
Wacha nikwambie ukweli Mkala. Hao unayozungumza hao ni mambo ya kwendo sesmia hayo. Ya kina Antonio. Nasema kweli.
Basi ukiacha ndio unavunja.
Nasema kweli Mkala.
Kweli?
Hata nafikiri nakwambia watu ndio ni mkono kama hiyo ndio biashara unaofanya, timu akija wapigwa mshumo alafu umeenda wakanywa chai kwendo sesmia hiyo, tusidanganyane.
Mchache.
Wajua sikiliza bana, kama mnapendana, yani mwanzo mtoto wa kike, wacha hata mwanamume. Mtoto wa kike kanze kama mume unampenda, akikushika hata mkono tu, wewe unavunjika vunjika tayari. Kama lile penzi bado lipo.
Mbona wajikuna?
Usimuona kuna kitu. Kwa sababu lazima utavunjika. Ni kama vile wazungu wanasema body language pia. Unajua saa nyingine ukiwa unazungumza mamake fulani, lakini unamuona anapinduka anakutizama na uso wake unabadilika, mara hata anaweza anza kucheka, ambia sasa wacheka nini hata sijasema, mnapendana.
We.
Hapo.
Kwa hivyo siwe kuchekea.
Yaani kuna kule kuchekewa na mtu na mtu wake mpaka ukapata ile tu kuona kwamba ai maskini mtu wangu kumbe ndio hivyo. Kwa kweli kabisa vile Mkala anavyozungumza ni kweli, na pia kwa upande wa mwanamme utakuta kwamba akiingia kwa nyumba kila atakachopewa kama ni chakula atakwambia mbona chakula chako kimepoa, mbona chakula chako kinzidi chumvi. Kwanza hiyo chumvi tu, chumvi ikianza kuzidi, mama ukipakua chakula waambiwa chumvi imezidi, jua kuna mambo nje.
Na kama imezidi kweli Bi Msafwari,
Kuna kuzidi kweli, lakini kuna kuzidi sukuma si hata ukisipoweka chumvi ya wakali kwa sababu ya lile jua, lakini utaambiwa kwamba sukuma yako, na tena unaweza kuambiwa sukuma yako mbona kila kitu chako kiko kando kando.
Mchuzi wako akimbia.
Hao mchuzi nao utaambiwa mchuzi wako uko na maji. Je, kama hukuacha vya kutengeneza vya kuunga utaungwa na nini? Mpaka uwe kwamba uliacha vile vya kuunga. Kwa hivyo kuna matamko mengi katika ndoa.
Lakini Bi Msafwari, ngoja nikwambie. Hapa kuunga tuseme tu ukweli. Kuna mwingine hata aachiwe hivyo vya kuunga visiachiwe, tomato aiona,
najua kuviunganisha.
Ayona.
kitunguu akiona, inaitwa nini, pilipili hoho aiona, dania aiona kivyake.
Waiona.
Sasa pale huwa hana makosa mume akikwambia huu mchuzi wako kidogo akimbia.
Sikiza mwanangu, wajua kupika pia ni kipaji kwa Mungu. Kuna wanawake waliokosa vipaji, basi ni kama ambaye kama ukikosa cha kupika, kipaji cha kupika mwanamke ukikikosa, basi naona kama Mungu alikunyima makubwa. Maanake kuna mwanamke kweli waweza vile tunavyosema atapika ni huo mchuzi kweli, utaona tomato, utaona kitunguu vile kimeka, kila kitu kitakuwa kando kando.
Okay.
Sasa utaangalia huelewi kama nini. Kabeji pia hutengezwa ikawa tu kabeji mpaka ikatiwa na supu. Sasa hutaelewa kama mwelekea wapi. Kwa hivyo kupika pia kuna kipaji, na kuna mwanamke Atakukarangia mboga
Sasa Bi Msafwari, kama huna kipaji itakuwaje? Kama huna kipaji.
Itakuwaje? Sasa nataka
sasa kuna wengine ambao hawana. Maanake kile atakapokupa chakula chake hakieleweki. Nakwambia hata hii sima pia inatumiwa shortcut. Uji wa korogwa maji ya moto ya baridi yatiwa unga wa koroga ili usisumbuke kuisonga. Sasa ikishatokota yaongezwa nini? Unga. Haki sima hiyo ni mbichi wa mama mnaonisikiza. Huwezi kupika sima uji, yaani uweke unga tu wapeleka moja kwa moja warongo. Sasa hawa kina Kanze chakula wanachokipika mpaka kiambiwa kiko kitamu ni makoroni na nyama ya kimo. Hicho ndio chakula chao ambacho wanaweza kupika waone kama ni chakula kitamu. Lakini kuna wanaume ambao walilelewa katika ile njia kwamba mwanamume atakapikiwe kimanga. Tena zile kama kwa mfano kama ni ndizi uchanganye na maharagwe, uzishambue zile ndizi uzikate kidogo zipate lile jua kidogo. Alafu sasa kama yale maharagwe karibu na kuwa tayari ushaweka chumvi, weka zile ndizi alafu zikauke, ukisonge vizuri, tafuta na stew weke hapo kando mwanangu.
Wazee juani saa ngapi unaenda job?
Sasa job kwani ni kila sasa utaacha msichana umwambie ninatoa hizi ndizi zangu niweke kwenye juu. Na kuna mambo mengine makosa madogo madogo ambayo tunafanya ya kukataa vyakula vyetu vya kitamaduni. Na ukiangalia katika vile vyakula vya kitamaduni ndio vinavotia hasa wazee nguvu. Lakini utakuta kwamba tulividharau. Ukipika kama ni mchunga utasikia watoto wakiambiwa hii ni uchungu, hizi ni nyasi. Zile ndizo mboga kwanza toka gale katika ule uchungu ndio unakuta kwamba kuna dawa pale ndani. Lakini tumejichukulia wa English paka ati mmesoma lakini hamjui maana ya greens. Utakuta watu wanasema greens hawali watoto. Watoto wangu hawali greens. Tena unasema na nguvu yote kama ambaye hukwenda shule. Watoto wangu hawali greens. Sasa watoto wako watasaidiwa na kitu gani kama hawatakula greens? Ambapo greens ni lazima kwa kila chakula kinacholiwa kiwekwe greens. Kwa hivyo tutazungumzia yale kwamba yanapokosekana kwenye nyumba utakuta kwamba bwana anahepa. Lakini nawaambia kina mama, saa hizi shule zimefungwa, watoto wako nje.
Hata mke wa
Sasa vikundi vimeanza vya kucheza makarata, vya kuvuta bangi, vya nini. Watoto kama hawa, kaa na watoto ndani ya nyumba. Mama, ukiwa wewe ni mama, onyesha mtoto wa kike kama nkupika, onyesha mtoto wa kiume pia, hata kama nkupika pia kuna leo na kesho, kuna na hiyo kwenda high school pia atakana mtu ujue mengine. Lakini unakuta watoto wameachiliwa, watoto wako na mfanyikazi, wakila hawaondoe vyombo mezani, na unakuta kwamba watoto wanazunguka hovyo. Kwa hivyo tunasema kwamba penzi linapoingia doa, hata halichukui muda wewe kuelewa kwamba hapa kuna shida. Wamama maumivu mengi leo, navutwa na mguu, kesho oi zile mgongo.
Bi Msafwari,
Yaani maumivu mengi mengi tu yasiyoeleka.
Lulu ataka kusema nini?
aweza kuwa yuaumwa kweli Bi Msafwari,
nataka kumuuliza swali.
Hapana.
aliteguka leo akaumia mguu au vipi?
Kesho haya.
Bi Msafwari, kidogo nikuulize swali, maanake umesema kwamba pindi mwanamume anapokuambia kwamba chakula chako kina hivi, unamaanisha kwamba mwanamume akianza kukosoa wewe inamaanisha hakupendi?
Twende. Niulize. Chakula kina chumvi. Kukukosoa itategemea amekukosoa kwa siku ngapi. Lakini si leo akukosoe, kesho akwambie chai kinkaje hiki.
Na kama wafanya kweli
Kama wafanya kweli basi na wewe pia utakuwa una kasoro yako. Kwa sababu huwezi kwa kila wakati watolewa makosa. Lazima uangalie alikuwa amelalamika mume wangu, leo nitafanya vipi mpaka kiwe kiko sawa. Kama kwa kweli kuna kitu ambacho mimi mnanishangaza wasomi, ati wachukua maji, maziwa, majani, ati waitani chai. Muongo. Haitengezwi hivyo. Ama maziwa mwanzo yachemke mwanzo, alafu waweka maji. Wanangu we. Kuelimika si kustarabika. Weka maji, yaache maji yanataka kuchemka. Weka kama ni hayo majani, njoo na tea masala yako tena, kama utawezekana ponda yako wewe mwenyewe. Chukua sina motangaza, changanya na tangawizi, iliki ndani.
Unajua Bi Msafwari, nitakumwambia kitu Lulu. Ni kwamba mwanamume anapomlaumu mwanamke ya kwamba kidogo hiki chakula leo hakikuwa kizuri, mwanzo wafaa ushukuru na ufurahi sana kwa sababu amesema, kuliko angeamua atafute njia mbadala ambao atakuja kuitafuta kama hakutakuwa na mabadiliko. No. Sasa lazima ufurahi anaposema vile, na wewe ujaribu kujieleza kwa njia nzuri tu ya kwamba next time itakuwa vizuri zaidi, kuliko uone Nkambe amekutusi, uone Nkambe amekushambulia. Maana amekwambia kwa sababu ya kupenda, na siku zote utasema anayekwambia yuko kupenda kuliko yule anayenyamaza tu akitizama. Alafu nafikiria tuzungumza vile zile ishara ambazo zinaleta kuashiria penzi limekwisha.
Huku limepungua.
Wakati tunazungumza kama mume na mke, lazima tuzungumze kama sisi, na usizungumze kama wewe na mimi nisizungumze kama mimi. Sasa labda unapomuona mumeo anaposema nitakwenda, nitafanya, nitanunua, yani kila kitu kina ubinafsi ndani yake, yale matamshi hayafai. Lazima tuwe na tuta.
Tufanye, twende, tutafanyaje?
Na chakula karibu tule. Karibu tule.
Lazima kila kitu kiwe na kuonesha tuko pamoja katika kufanya kile kitu. Unaona, lakini sio utamke peke yako peke yako.
Na hiyo karibu yani inamfanya mtu, yani umeweka chakula mezani, chakula kile si chakula kiko pale, mwambie mwenzako, mume wangu karibu, chakula kiko tayari. Kisha chukua na kisu, muonyeshe ishara ya kwamba uko pamoja na yeye, tengezee kidogo, msongezee mwenzako, na yeye pia kama ikiwezekana afanye nini, akusongezee kama ni glasi la maji afanye nini, akutilie. Lakini wewe mwanamke kila saa ni kusema kwamba pale wengine
Utakula saa ngapi? Si swali.
wengine akusemeshana kichwa.
Tutakula saa ngapi? Maana inatakikana mwanzo mule pamoja.
Sasa
Kivyovyote Lulu, kama mumeo amechelewa nyumbani, tafuta kitu chepesi cha kushikilia tumbo, lakini vile mkila pamoja inajenga ule uhusiano pia.
chakula wanamalizia vyakula motoni, nyama inapikwa kilo, ikishaletwa mezani iko 3/4.
Hata kama ni saa 6 usiku itajenga.
Kota mwanamke.
Tumekungoja, tumechoka,
Alikuwa yuonja
Sasa
tushakula, tushalala.
chumvi. Alikuwa yuonja chumvi.
sikiza.
Alikuwa yuonja kama pilipili imezidi. Lakini Mkala, mbali na hayo tumezungumza.
Alafu kanze leo kulikuwa na mechi leo. Harambee Stars imecheza na Msumbiji, si ndio? Na bao lilipofungwa watu wakasherekea. Sasa kwa wale ambao wanajua hichi chama, washaelewa wanazungumza kuhusu nini. Pia bao likifungwa lazima kuwe na sherehe. Kama sherehe hutaiona, hakuna upendo. Siona vile mlipo kimya, ndio mmepata ujumbe wenyewe.
Kweli hapo sasa.
Ndivyo ilivyo. Lazima katika kupendana, bao likifungwa lazima watu washerekee bao.
Mechi kabisa.
Kama hakuna kusherekea bao, hakuna upendo.
Basi hakuna upendo.
Na kama hakuna kucheza mechi.
Meshi.
Si lolote, mechi inachezwa na mtu yoyote.
Mechi kwanza ni lazima.
Unanipata? Mechi zinachezwa na mtu yoyote. Si umeona yule mwanahabari anasema mazingira si yangu haya. Kuna mazingira ya kila mtu. Kwa hivyo mechi inachezwa na mtu yoyote, lakini inachezwa vipi? Ina utamu gani?
Yashabikiwa kivipi?
Ina athari gani?
Kila mchezaji anashabiki vizuri, ndio mechi hiyo.
Basi. Sasa hivi vitu vyote.
Msiposhabikia.
Kwa hivyo mara nyingi
Wapigwa hata mti
inatakikana mara nyingi iwe ni mjadala pia. Kama vile ulivyosema chakula hakikupendeza. Pia useme hii mechi leo ilikuwa ina kasoro.
Mechi pia leo haikuwa sawa.
Ilikwenda dakika 40 na ilikuwa kwenda dakika 10. Lazima mzungumze peupe, maana ni vitu vinavyohusu nyinyi wawili.
Kabisa kabisa.
Lakini kama hamtavijadili, iwe tu ni kama ambaye umekwenda umetoka basi. Sasa ndio kumetokea kitu gani? Lazima tujadili, tukague, ndio tujue ubora wa kesho.
Chenge chenge, mpepete.
Maana kila siku tunataka kuboresha.
Kabisa kabisa tena.
Kwa hivyo lazima tujadili kila siku. Ile ya jana ilikuwaje? Ya leo, ya juzi, hii inatukumbusha pale.
Ilikuwa na majeruhi, hata majeruhi haikuwa hapo sasa.
Basi. Sasa ndio mambo yananoga zaidi.
Haya.
Kwa hivyo mechi za penalti wazaharibu maneno.
Za penalty si nzuri.
Kila kitu kina utamu wake. Kila kitu kina utamu wake.
Hiyo tutashikwa bila.
Maana saa nyingine kuna mabao ya kushtukiza. Hukujua kama linafungwa limefungwa. Kwa hivyo kila kitu kina utamu wake.
Ina uzuri wake.
Unaona? Maanake katika mapenzi nafikiri haifai Bi. Msafwari kuwe na desturi. Unaona kuna kama wale watu ambao wanasema sisi kwenda out ni Jumapili saa 8 mchana. Saa nyingine ghafla tuambia, oye, mwambie bosi wako kichwa cha umma, twenzetu lunch.
Sasa usinuruma.
Early lunch saa 5 tukutane town.
Alafu mwaenda
Waharibu kazi.
Unaona, huyu mwingine naye hivi ni vitu vipo, mabosi poleni, lakini vipo. Unaona? Oye, mi kidogo kichwa cha nisumbua, acha naenda tafuta dawa kidogo, lakini ndio umekwenda lunch ya ghafla, hata hukuipangia.
chaniuma. Na mtu wako.
Una enjoy, hata si ajabu uweza kumwambia bosi naweza rudi kesho.
Basi hiyo waona sababu lunch ilikuwa tamu.
Kitatokea vitu kama hivyo.
Na hapo hapo kwa lunch pia kwaweza kuwa na mechi ama wasemaje?
Si ndio hiyo nikasema umwambia bosi nirudi kesho, naweza rudi kesho.
Hapo.
Kiachana na mechi kidogo. Mkala, labda nikuulize, mume anapoanza kuita jina lako, ni kweli mapenzi yameisha?
Kwisha. Kwisha.
Kwani
Uongo.
Lazima
alikuwa akikuita vipi zamani?
Sweetie, babe.
Baby. Hata wewe ukiitwa wewe baby, wewe baby ataitwa nani?
lazima
Ukiitwa wewe baby,
Bi
kuna vitu
huyo baby ataitwa nani?
Msafwari. Si ni majina ya nini?
Na baby utamuita. Nilikuwa nataka tu kuwauliza, lakini mimi sijui wamuita yeye baby.
kanze, kila mtu akuita kanze bwana.
Wewe Mkala hivi ulivyo, alafu bibi anakuita baby baby.
Kweli. Lakini Bi Msafwari yosema ati baby.
Huyo baby mtamuita nani?
Hilo ni lenu Bi. Msafwari, elewa mambo ya kileo bwana.
Baby ana jina.
Mambo ya kileo Bi. Msafwari zingine hapa pia uelewe mambo ya kileo haya.
Si baby ana jina.
Unaitwa baby kidogo ujisikie unapetiwa petiwa, wajua?
Aya, basi mkitoka hapo nataka kuambia zamani kuna majina watu walikuwa wakiitana.
Sasa uitwe mzee, ukiitwa mzee utazeeka kweli.
Hasa hawa Wataita walikuwa wakiitana akisingiongolo, wakaitana akitambaa, akalamu, mtu na mke wake. Sasa utasikia kwa kitambaa anakuitikia kitambaa, lakini kukikosana hakuna cha kitambaa, hakuna cha wangolo, Hakuna cha nani. Utashtukia tu majina yameisha, lakini malavu yakirudi tena utasikia akitambaa, utajua sasa mkosa na huu ukairudisha hivyo hivyo akitambaa, basi haleluya, mambo yako sawa. Kwa hivyo hapo
Ndio hayo sasa ya bebi.
Ndio haya baby Bi Msafwari, hana tofauti.
hapo Lulu uliposema kwamba haya, lakini ana tofauti hapo sasa. Baby Lulu ukiona waitwa jina lako hii ya baby imetoka, basi ndio kuna kasoro.
Ambao ni uiulize pale pale.
Mawasiliano. Maana kidogo muda unatupa kisogo.
Ni uulize pale pale Kanze.
Mawasilia
Ukiitwa Kanze, uliza mbona umeniita Kanze?
Mimi nitakaje?
Kanze
Hata unaiona ikiwa kidogo
Toka lini?
ukiona ikiwa nzito
Si kawaida.
Endelea sivyo.
niite baby.
Mawasiliano. Wakati gani ambapo unajua kwamba sasa saa hizi kuna shida mahali? Maana huenda ikawa kuna usema kuna wengine wana mazoea ile mtu akiamka asubuhi awe katika kuchumbiana, maana kitu tumezungumza sana mambo ya katika ndoa. Lakini hao ni wachumba wawili ambao bado wanachumbiana na pengine wana matumaini kwamba watakwenda waende kwenye nyumba yao.
Kwa ndoa
Hasa mawasiliano useme asubuhi ameshazoea akiamka lazima awe ameshasalimiwa, mchana ulizwa kama nkula salama, jioni umelala, umeoga, ndo walala, haya.
asamsalimie. Jioni good night.
Ma SMS hapa na pale.
yapungua.
Yakija yakipungua Bi Msafwari, ni kweli kwamba ni dhihirisho kwamba kuna penzi limepunguka au huenda ikawa mwenzangu yuko busy?
Tena wakati mwingine inaweza kuwa ni kwamba yamepungua na kuwa busy, kama ni kitu ulikizoea kumtumia mwenzako, kama ni ujumbe kumuuliza kama kuko vipi, hakuwezi kukuzuia, maanake ujumbe hauchukui dakika nyingi. Lakini ukikuta kwamba ilikuwa ni mara tatu kwa siku, imekuja mara mbili, itakuja mara mbili, itakuja mara moja na itapotea kabisa. Na hapo hapo katika kule kusalimiana katika jumbe kulipokuwa, ukiona tu kuwapungua, elewa kwamba kuna shida. Kwa hivyo kama ulikuwa ukituma, endelea kutuma hivyo hivyo.
Sasa wewe uendelee kutuma ama uache?
Ikiwa unamwona kama yeye anapunguza, we enda nayo tu, mtumie. Usilipize, usilipishe.
Alafu wacha niseme kitu. Wanaume mwanzo wenzangu, jamani, msifanye vitu ambavyo hamwezi kuviendeleza. Hii message ya I love you wakati wa date na message tamtamu unazotuma asubuhi na alfajiri, ni
Ziendeleze.
Endelea kuituma hivyo.
ujue ukishaoa ni iendelee hii. Kwa hivyo kama wajua huwezi kuisustain, wazungu wanavyosema, kuidumisha, usiifanye kabisa.
Wachane nayo.
Ozi. Muda umetupa kisogo.
Jamani.
Kwa hivyo zile
Tutaendelea hapo hapo aliposemea hapo.
I love you. Na hata usipoambiwa.
Wanaume msianze mambo ambayo hamtaweza kuyastiri.
kama wewe ambao hamwezi kumaliza.
Na hata usipoambiwa I love you na kakuonyesha kwa vitendo, kuna shida gani?
Period. Usiku mwema mtazamaji.
Asikwambie, lakini kwa vitendo akuonyeshe. Tosha gani?
Usiku mwema mtazamaji. Tutarejea hapo hapo kwenye huo msemo wa Mkala. Kwa kuwa mwanamume ni afanye yale ambayo amesema atayafanya mpaka mwisho.
Kama hayawezi, utakalofanya kwanza shauri moyo wako.
Kama hayawezi asianze. Kama ni shauri moyo wako.
Kama ni wa Java
Usiku mwema mtazamaji. Hapo hivyo hivyo kupeleke jambo mpaka mwisho.
tunaenda.